Huduma za jamii, kwa kweli sisi Singida tunasema tunaenda kujenga mnara wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama ametia fora. Serikali zote zimefanya makubwa, lakini katika kipindi hiki cha muda mfupi yamefanyika makubwa sana. Nikianza na huduma za afya, sisi sasa Singida tunatoka kwenye huduma za afya za kawaida tunaenda kwenye utalii wa tiba. Na tumeanza kupata wageni wengi kutoka maeneo mbalimbali wanaokuja kwetu, wanakuja kupata tiba, lakini wanakuja kujionea na kushuhudia uwekezaji mkubwa uliofanyika. Katika kipindi hiki tuliweza kujenga zahanati mpya kabisa 62, vituo vya afya 22, hospitali 9. Katika majengo yale ukienda ina vifaa tiba ambavyo mpaka imetubidi wataalamu wetu wakasome tena ili waweze kuvitumia, na zaidi ya wataalamu 193 tuliwapeleka shuleni kwa ajili ya kwenda kusoma na kuja kuvitumia. Kwa hiyo sasa hivi tiba za kibingwa zinapatikana ndani ya mkoa wa Singida. Hatuwazi tena kuja Benjamini, hatuwazi tena kwenda Dar es Salaam, hatuwazi tena kwenda Mwanza, maeneo ambayo kiasili tumekuwa tukiyatumia sana. Upatikanaji wa dawa na vifaa tiba umefikia 95%. Kwa hiyo magonjwa yote ya kibingwa pale mkoani kwa kiasi kikubwa yana madaktari na yanapata, wananchi wetu wanapata tiba. Lakini vivyo hivyo tumekuwa tukifurahia na kuenjoy kwamba madaktari bingwa, programu ya Mama Samia ya mzunguko wa madaktari bingwa, tumeshapata ugeni huu mara tatu katika mkoa ambao wanakuja kusaidiana na wataalamu wenzao kutatua zile shida ambazo zimeshindikana. Kwa hiyo mtu pale pale alipo Singida, yeye anawekewa ratiba na anatibiwa pale pale, na operations nyingi zimefanyika na maisha ya watu wengi yameweza kuponywa. Lakini vivyo hivyo tumeendelea kupambana chini ya Mama na vifo vya wazazi na watoto wachanga. Tumeendelea kutoa chanjo, wastani wa utoaji chanjo katika mkoa sasa tumefikia 102%. Lakini tuna uwekezaji mkubwa kwenye elimu, tumejenga madarasa zaidi ya 5,000, tumejenga shule mpya za msingi zaidi ya 142, shule za sekondari tumejenga 40 mpya kabisa, na hivi juzi tumemaliza kujenga shule 7 za amali zimekamilika, na tuna shule yetu ya Soli ambayo mkipita barabarani mnaikuta. Hii ni shule ya wasichana kwa ajili ya kuhamasisha wasichana kusoma masomo ya sayansi. Na hivi ninapozungumza tayari tuna vyuo vya VETA. VETA manispaa ya Singida kimekamilika, Ikungi kimekamilika, lakini Mkalama na Manyoni majengo yameshafikia, na Iramba majengo yamefikia hatua ya upauaji. Kwa hiyo mnaweza mkaona elimu ya kawaida, elimu ya amali na vyuo vya ufundi vinaenda sambamba. Lakini sisi tuna chuo cha uhasibu. Tuna mradi wa zaidi ya bilioni 17 unaendelea sasa, kwa maana utanuzi wa chuo na kuweka mazingira mazuri ya kujifunza na kujifunzia. Lakini tuna chuo chetu cha utumishi wa umma ambao tumekamilisha mradi wa bilioni 4.2. Chuo hiki tangia kimeanzishwa tulikuwa tunapanga majengo, mwaka huu mwezi wa 9 tunahamia kwenye majengo yaliyojengwa na serikali. Nani kama Dr. Samia? Kazi ni kubwa inafanyika, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi tunaahidi tutaendelea kufanya kazi kwa juhudi na maarifa ili malengo yake yaweze kutimia. Lakini vivyo hivyo katika huduma za jamii tumeendelea kutoa huduma ya maji, na maji mjini tumefikia 86% na maji vijijini tumefikia 70%. Lakini hapa ninapozungumza tuna miradi mikubwa mitatu inaendelea kutekelezwa na iko mwishoni kabisa, lakini tuna miradi zaidi ya 38 ambayo na yenyewe inatekelezwa. Imani yetu tutakapofika Disemba mwaka huu tutakuwa tumefika au tumevuka lengo la utoaji maji safi na salama kwa mjini na vijijini. Huyo ndio Dr. Samia. Lakini sekta ya uchukuzi na miundombinu kwa mkoa wetu wa Singida, sote tunafahamu tunazo barabara nzuri za lami, tumeunganishwa na makao makuu Dodoma kwa lami. Mimi leo nimetoka Singida asubuhi na nimefika hapa kwa wakati. Hayo ndio maendeleo. Lakini ukienda kanda ya ziwa tunakwenda zetu kwa barabara ya lami. Ukienda kaskazini Singida inaenda mpaka kaskazini tunaenda kwa lami. Na sasa tunaunganisha nyanda za juu kusini kupitia Itigi Makongorosi, tunajenga kilomita 56 kwa kiwango cha lami na kilomita 20 sasa zimeshakamilika na kazi inaendelea. Lakini tunaunganisha Singida na Simiyu kupitia Mkalama, zaidi ya kilomita 81 ya barabara. Tulikuwa tunajenga madaraja na vivuko, lakini tumeshamaliza, na pale ndio utakuta daraja kubwa la msingi ambalo lilitajwa hata juzi limeshakamilika kwa 100%, na sasa tunaingia kwenye barabara yenyewe kuunganisha Singida na ndugu zetu wa Simiyu. Haya ni mafanikio makubwa. Tuna mradi wa kutandaza barabara za lami kupitia TACTIC pale mjini manispaa, zaidi ya kilomita 24 zinaenda kujengwa. Kwa hiyo mji wetu utakuwa na mandhari nzuri, na safari yetu ya kuelekea jiji la Singida naamini tumeshaianza. Kwa hiyo TANROADS na TARURA wamefanya kazi kubwa katika kipindi hiki, lakini wasingeweza kufanya kazi kubwa kama serikali isingeweza kuwekeza rasilimali watu na rasilimali fedha. Tunaishukuru serikali kwa hili, lakini mkoa wetu pia tambulike umepitiwa na bomba la mafuta.
Zaidi ya kilomita 151 ya bomba hili lenye kilomita 1040 limepita katika mkoa wetu wa Singida. Zaidi ya kata 17 na vijiji 32 vimepitiwa na bomba hili. Hapa ni